Maneno aliyozungumza mtangulizi wangu Profesa Kabudi, mwanadamu yeyote ambaye anajua kusikiliza, ni maneno ambayo yanaweza kummove kila mmoja, na hasa yule tunayemzungumzia hii leo. Ninapata tabu sana kuyaharibu maneno yale kwa sababu moja, yanahusia ndani mwake, lakini kwa mara ya kwanza Wagogo wamepata bahati ya lugha yao kusemwa bungeni, tena kupitia waraka wa wazee wa Kigogo. Mheshimiwa Spika, bila kuharibu maneno hayo ya Profesa Kabudi waziri wetu, naomba nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye yeye hupanga majira na nyakati katika maisha ya wanadamu. Tunamshukuru Mungu sana kwanza kwa zawadi ya uzima na afya, lakini kwa kufanya tukio hili litokee tukiwa hai, tukiwa tunaona. Pili, namshukuru sana, na kama walivyosema wenzangu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kumwona kijana mwenzetu ndani ya bunge hili ambaye wengi tumefanya naye kazi, akaona kuwa inafaa mteue yeye kuwa msaidizi wake wa karibu, na kwa maana hiyo ametuheshimisha sana wabunge, amewaheshimisha sana vijana, na kubwa zaidi Chama cha Mapinduzi ambacho kimempendekeza kumleta hapa kwenye ukumbi huu. Mheshimiwa Spika, sitaki kutoa siri za vikao, lakini nataka kutoa ushuhuda mdogo. Shangwe ninayoiona hapa baada ya jina la mwenzetu ndugu yetu Deogratius John Ndejembi ilikuwa hivyo hivyo kama mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa niliyekuwa kwenye kikao baada ya Mheshimiwa Rais kuleta lile jina. Chama cha Mapinduzi halmashauri kuu yake baada ya jina hili kutajwa, hakuna hata mmoja aliyekaa. Wote walisimama wakampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu ametuletea mtu sahihi. Mheshimiwa Spika, mwanadamu kwa asili hujulikana kwa namna tatu: ajijuavyo yeye, Mungu anavyomjua, na namna ambavyo wengine wanamjua. Hapa tunazungumzia namna moja ambavyo wanadamu wengine wanavyomjua Deogratius John Ndejembi, na wote hapo wamezungumza. Na hasara ya kuzungumza mwishoni ni kwamba utarudia waliosema wenzio, lakini faida ni kwamba unaweza ukafanya uchambuzi wa yale waliosema wengine. Moja ya mambo ambayo mimi napata faida kama mzungumzaji wa mwishoni mwishoni ni kwamba yako mambo ambayo wote wanafanana katika kuyasema. Wanamzungumzia Deo kama mtu msikivu. Na Mheshimiwa Spika, ukikaa na Deo Ndejembi ukazungumza naye, unaweza ukajiona una akili sana. Ana uwezo wa kukusikiliza hata kama anatofautiana na wewe. Deo ni mtu ambaye anakusikiliza ili akuelewe, si sawa na wengine wanaokusikiliza ili wajiandae kukujibu. Yeye atakupa muda, atakusikiliza hata kama hakubaliani na wewe. Deo atakwambia nimekuelewa. Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana, ametuletea mtu sahihi. Pili, jingine ambalo wote tunafanana katika kuzungumza, kuanzia msemaji wa kwanza mtoa hoja na baadaye Profesa Kabudi, tunakubaliana bila kumpamba kwamba Deo ni mtu mnyenyekevu. Mheshimiwa Spika, koti la unyenyekevu kama si lako hata ukilazimishwa kuvalishwa, watu watasema sawa, lakini huyu humu. Mheshimiwa Spika, wote wanakiri Mheshimiwa Deo Ndejembi ni mtu mnyenyekevu anayekuwa rafiki wa kila mtu, na hayuko hivyo tu, hayuko hivyo bungeni, yuko hivyo kila mahali. Mimi nimepata bahati ya kufanya kazi naye akiwa waziri wa ardhi. Si mtu ambaye anapenda kusema, anapenda kutenda zaidi. Leo angependa matendo yake yale yamzungumze yeye. Wakati fulani tulikuwa na kazi fulani tumetumwa, nikamwomba Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, tumeandikiwa message ya mama analalamika Dar es Salaam juu ya kero ya kudhulumiwa ardhi yake. Nikamwita makamu wa rais mteule huyu, nikamwambia hili jambo liko kwenye sekta yako, twende ukatusaidie.
Akaniambia nimelichukua. Hakurudi hata kwangu kuniambia, hakurudi hata kwenda kwenye media kutangaza. Niliona yule mama anarudi, anakuja kunishukuru mimi. Nikamwambia yuko aliyefanya hiyo kazi. Akasema nimemtafuta kijana mpole yule, amenisaidia jambo hili, nimehangaika nalo kwa muda wa mwaka mingi. Haya yanayosemwa ndani, Mheshimiwa Spika, wako maelfu na mamia ya Watanzania wangepata nafasi tulionayo humu ndani wangeyarudia kwa namna ile ile. Mheshimiwa Spika, nataka nikuhakikishie kwamba tumepata kiongozi ambaye moja ya kazi kubwa anajua, kama alivyosema Profesa Kabudi, anajua kumheshimu aliye juu yake, anajua kuheshimu anaofanya kazi nao, anajua kuheshimu wale ambao wanamsaidia kazi. Nataka nikuombe Mheshimiwa Deo, na siko hapa kwa ajili ya kukupa wosia. Mara zote huwa tunaitana mwenecho kama wengine wanavyokuita majina mbalimbali. Nataka nikuhakikishie kuwa hilo jina linakufa kuanzia leo. Wewe ni kiongozi wetu, makamu wa rais wetu, lakini muhimu zaidi, msaidizi wa pili wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kazi yako kubwa ni kumsaidia Mheshimiwa Rais. Na jambo la maana ambalo bahati ulionayo, unaenda kumsaidia mtu ambaye kwanza ana utu, anajali, anasikiliza. Wale ambao tumewahi kufanya kazi na Dr. Samia Suluhu Hassan, tutakuwa mashuhuda hapa duniani na mbinguni. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hakunyimi nafasi ya kutumia ubongo wako kufikiri, kubuni mambo mapya. Atakupa hiyo nafasi wakati wote kwa sababu tu yana maslahi kwa nchi. Nenda ukamsaidie. Na sisi waheshimiwa wabunge, pamoja na kura tutakazozitoa hapa ndani, niwaombe jambo jingine ambalo sikulisikia kwa wengi wakilisema. Tuna dini zetu, hatuna cha kufanya kwa ndugu yetu huyu, wacha tumuombee Mungu amuimarishe. Kazi hii si kazi rahisi. Majaribu aliyokuwa anayapata akiwa waziri yanapanda kiwango, hata hayo majaribu yanakuwa ya levo ya makamu wa rais. Mambo atakayokuwa anasikia, atasikia mambo makubwa zaidi. Wataibuka watu, kundi dogo la watu wanaoitwa vunja moyo. Kazi yao ni kuhakikisha kwamba hufanyi kazi yako na wafikiria wao. Hakuna maana mno utakavyosimama zaidi ya sala zetu. Tunakuombea kwa Mungu, na sisi pamoja na wengine waliozungumza na ambao hawakupata nafasi ya kuzungumza, Mheshimiwa Spika, tutakuombea, tutakuunga mkono na tunakutakia kila la heri kwenye majukumu yako. Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie jambo moja dogo. Mheshimiwa Deo alinialika jimboni kwake, nikawa mgeni rasmi wakati anasoma utekelezaji wa ilani mwaka mmoja uliopita. Nataka nichukue nafasi hii niwapongeze sana wanachamwino, niwapongeze sana wazazi wake, niwapongeze sana walimu wake, niwapongeze sana wale waliokuwa naye kazini, wale waliokuwa mawaziri wake akiwa naibu waziri, wale waliokuwa wasaidizi wake kwenye maofisi yao. Walilea mtu ambaye kila mzazi hapa nchini angetamani kuwa na mtoto wa namna ile. Wanachamwino, wakati nimekwenda kwao kwenye mkutano ule, jambo ambalo mimi mwenyewe nimekuwa mbunge kwa muda sasa, niliona Deo anatuzidi wengi. Alikuwa na uwezo katikati ya mkutano akakaa pembeni kuanza kusikiliza wananchi. Na mimi nilimwambia Mheshimiwa, katika utaratibu wako ulionao wa kusikiliza wananchi bila kuchoka, bila shaka Mungu ana kitu cha ziada ndani yako. Na leo kimethibitika kwamba Mungu ameamua wewe uwe makamu wa rais. Tuwaombe wanachamwino, muombeeni mtoto wenu. Najua mtatakiwa kutafuta mbunge mwingine, tafuteni mbunge wa aina ya Deo ili aendelee kuwaunganisha wanachamwino mbaki kuwa kitu kimoja. Na sisi wabunge humu ndani ya bunge tutakumisi, lakini tutakuombea. Moja ambalo nakuhakikishia uwe na uhakika nalo ni kwamba kila mbunge aliyemo humu, tukiwemo sisi wabunge ambao unatuacha leo, furaha yetu ni kukuona unafanikiwa, furaha yetu ni kukuona una afya njema, furaha yetu ni kukuona unamsaidia Mheshimiwa Rais ili nchi hii iweze kwenda mbele kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, ni washawishi na kuwaomba, na kwa kweli mtoa hoja Mheshimiwa Waziri Mkuu ameeleza vizuri, Deo anatosha. Hilo neno tu anatosha lilitosha kumwelezea. Tutoe kura zetu zote Isitokee hata moja itakayoharibika, ili tupeleke salamu duniani kwamba chaguo la Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nafasi ya makamu wa rais ni chaguo sahihi, tunaliunga mkono na tuko tayari kushirikiana naye. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.